Sio Vyamba Mkumbe, Vyamba Mkumbe saizi wako Dodoma huko. Wanaenda kutengeneza mazingira ya kutoa zendelea pensheni zao kwa ajili ya Krismasi na mwaka mpya. Sisi ni Simba Sports, letu sisi ni pira tu. Weka uwanjani lipigwe, maisha yaendelee. Na kama hapa ulivyoona pira imepigwa au kuona? Minyama minyama kibao si umeiona leo? Au kuiona minyama minyama wakati inapigwa? Hiyo ndio Simba Sports yani. Ukicheza na Simba Sports vitu vyake ndio kama vile unaburudika tu. Sisi hatuna mambo ya pensheni. Magoli ya Maradona kwetu si hamna. Lakini huko magoli ya Maradona yanafungwa muda wote. Au kuona magoli ya Maradona mechi iliyopita hapa? Hapa KMC ukoona? Hujaona goli la Maradona mtu anaweka mkono namna hii kamba? Haujaona? Alafu huyo huyo anaenda kuwa man of the match. Man of the match mtu kapewa kadi ya njano. Na ile ilikuwa aende kupewa umeme, lakini anaenda kufunga goli la mkono, watu wanaenda kumpa man of the match. Umeona wapi? Yaani kutengenezewa. Na ndio maana tukio la leo watu wanalalamika. Hapa leo je, walalamiki JKT? Wanalalamika pale kwenye mabwawa hapa. Viula FC ndio wanalalamika pale. Ambaye saizi wako si hao Vyamba Mkumbe, kwani kina nani wajui? Hao Vyamba Mkumbe wako Dodoma saizi huko. Si walitengeneza mazingira na wenyeji wa huu uwanja ili leo waje wafanye mazoezi asubuhi watuharibie sisi programu zetu za mechi. Wewe umeona wapi mechi? Unaona kabisa ushatukabidhi uwanja kwa ajili tuna game leo. Asubuhi unafanya mazoezi. Kwani KMC tumekuja leo sisi hapa? Tuna muda tuna mwezi wangapi? Toka mwezi wa 8 tuko hapa kwenye ligi kuu. Huu mwezi wa ngapi? Sio 12. Kwani siku zote walikuwa wanafanya mazoezi wapi? Sio walikuwa wanafanya mazoezi hapo sasa tupo. Sio tuna game asubuhi kufanya mazoezi. Hivyo vitu havipo. Lazima uheshimu mpira wa miguu. Lakini kwa sababu wale Bule FC wamekuja kuwashawishi kwa sababu washahamia hapa, wanaenda kuwatoa kwenye uhalisia. Sawa? Sisi binafsi tunawaambia tu, pesa tunawapa ni nyingi sana. Tunawaheshimisha sana. Sasa wao kama wanaona pesa tunawapa wameshalewa inawatosha, basi tuondoke tuachie watu wa Bule waendelee nao. Hao watu wa Bule wanaotaka tuwaachie waendelee nao Bule FC.
Kwa hiyo mnataka kusema mnahama uwanja?
Inawezekana kwa sababu sisi uwanja wetu uko mfukoni. Muda wote tunaondoka. Kwani Chamazi si tuliondoka? Kwani unajua Chamazi tumeondoka sababu gani? Hicho walichokifanya leo hapa ndio kilichotuondoa Chamazi. Mechi yetu dhidi ya Power Dynamo msimu ule ulioisha. Tuna game asubuhi wamelazimisha kufanya mazoezi. Ulitokea mtiti mkubwa sana, ndio kama mtiti uliotokea leo hapa. Sasa hatuwezi kugombana na mwenye nyumba. Akiona kwamba pesa tunazompa zimeshamtosha, kashajikizi kimaisha, kashapata nyumba nyingine, tumwachie akae na huyo Bule FC. Sikarudi kwenye familia moja huyu. Huyu baba moja, mama moja. Kwa hiyo karudi tuwaachie.
Umezungumzia juu ya upande wa pili kuwahusisha na KMC. Sijajua ni kwa nini unawafisi sana upande wa pili juu swala la wao kuanza mazoezi asubuhi, wakati wao walifanya mazoezi kwa sababu ya timu yao binafsi.
Umeuliza swali zuri. Nimeomba sisi tumehamia hapa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 uwanja tumeanza kutumia mechi zetu zote za ligi kuu. Kwa nini KMC muda wote wa kufanya mazoezi tukiwa na mechi waje kufanya leo? Ujiulize. Maana unapata majibu baada ya wale Vyamba Mkumbe kutoka Chamazi kuja hapa baada ya kushindwa kulipa kodi. Sawa? Kuja hapa tayari wakaanza kutengeneza maneno ya kinafiki na kuwa convince KMC waingie kwenye mfumo wao na wameingia. Kwani siku zote wasifanye mazoezi waje kufanya leo? Taratibu za mchezo zinajulikana. Siku moja kabla mchezo timu mwenyeji lazima apewe mandate kubwa kwenye ule uwanja. Haiwezekani wewe uingie uwanjani ukafanya mazoezi afu sisi tuna mechi jioni. Umeona wapi? So angefanya hata jana. Kwa nini unafanya leo asubuhi wakati tuna game jioni? Kwa hiyo ni mipango ambayo wametengeneza na wale Vyamba Mkumbe ili mradi wao wafanikiwe kutengeneza zile mbinu zao ambazo wanataka kuziingiza kwenye hii game ya leo ili tukose pointi tatu muhimu. Na kweli game uliona ilikuwa ngumu. Dakika zimeshakwenda zile. Lakini kwa sababu Simba ameamua msimu huu kwa ubaya ubwela atakufunga muda wowote. Sawa, muda wowote. Yaani Simba ukiwa unaangalia mechi yake, usiondoke mpaka kipenga cha mwisho kitamatike. Ndio poondoka na kwenda kufanya shughuli zako. Simba sio unaangalia season, unaangalia mpira. Kwa mechi ya Simba usiondoke mpaka mwisho ndio unatakiwa uondoke. Ndio kama hivi dakika za jioni benchi la ufundi linavamia uwanja. Umeona wapi? Kikanuni na utaratibu wale watakuwa kupigwa ledi nyekundu wote.
Wanasema Ni mchongo goli, hata goli lile ni kama mchongo mchongo.
Wale wote. Kwani walijua ile mieleka? Walivyokuwa wanalala muda wanapoteza muda walijua nini? Kwamba wataweza kupata tu sare kirahisi rahisi kwa Simba eh? Swali bana sana. Mwisho wa siku yule hana mpira Kapombe na kakamatwa au kuona anamng'ang'ania mpaka chini na yule yule kapewa red card. Kwa sababu gani? Huwezi kumng'ang'ania mtu kwenye eneo lile alafu hana mpira. Angemwachia yule yule na goli lingekuwa hakuna. Lakini kwa sababu
Wanasema pengine walienda tena upande wa pili fulani hivi kuongea na wachezaji wa JKT Tanzania angalau sasa walegeze ili Simba apate pointi tatu.
Hicho kitu hakipo. Walikaza mwanzo mwisho, hawajalegeza hata sekunde. Yaani muda wote walikaza, na ndio maana mwisho wa picha wakaingiza wale masteka wao kina Dilunga, umeona Mateo Anthony kaingia ambaye naye anasumbuaga wakati huko Mtibwa, aliscore goli mbili kule msimu ule ulioisha. Kwa hiyo binafsi ni striker bora tu, wakaingiza na waliendelea kutupush. Lakini kikubwa Simba alitumia uzoefu wake, kwa sababu mimi ni bora, akatumia uzoefu wake na mbinu, na ndio maana tumeenda kuwaweka lile goli. Wakasababisha penalti, tunaweka goli safi, wanalia wanavamia uwanja. Sasa ile so wao watalia wengi.
Mkwaju wa penalti sio goli la uzoefu, ni goli tu ambalo linakuja lenyewe.
Kwani mkwaju wa penalti si umefanya kosa ndio maana umetokea mkwaju wa penalti? Au mkwaju wa penalti ule ulikurupuka tu kutoka juu tu akafunika? Si umefanya kosa? Maana lile kosa umelazimishwa kufanya makosa. Wasingelazimishwa kufanya makosa, wasingefanya makosa. Kwa hiyo kulazimishwa kwao ndio kumeifanya Simba leo kupata pointi tatu, na sio wao tu. Yoyote atakayepoteza muda, ili liwe funzo, liwe somo na liwe darasa kwa wengine wote ambao tunacheza nao kwenye ligi kuu.